Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema alfitnatu naima, fitna imelala. Hata sisi tuko hapa tunayo fitna hapa, lakini imelala, yuko katika usingizi sasa hivi. Tuko kwenye darasa, fitna ipo lakini imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuiamsha hii fitna. Popote atakapoiamsha, popote fitna ipo, kati ya mtu na mkewe, kati ya mtu na watoto wake, kwenye jumuiya, serikali, kila mahala, kila mahala fitna ipo, na mahala popote unapokwenda fitna ipo, lakini inalala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuiamsha fitna popote vile. Ikiwa katika kazi muko pamoja, mnafanya kazi pamoja, fitna ipo. Atakayemsha Mwenyezi Mungu atamlaani. Uko wenu vile kuna baba na mama na watoto na nini, mnaishi pahali pamoja, siku nyingine mnafanya kazi pahali pamoja, fitna ipo. Laana Allahu man aiqadhaha, ikiwa kwa kauli au vitendo. Wakati mwingine unaweza kuiamsha fitna kwa vitendo tu. Sijui mnanifahamu vizuri. Sheikh Ramadhani upo? Anaweza kuiamsha mtu kwa vitendo, si kwa kauli, kwa vitendo tu. Tayari vitendo namna gani? Anaweza kuwa mnaishi pahali pamoja, akatokea mtoto ikawa mtoroka babake kama panya vile, fitna ile unaichamsha moyo wa babako au mamako kwa vitendo unavyofanya, na wewe unaona uzuri unavyofanya vile. Au unaropoka tu kumropokia babako au mamako, mdomo ikawa mchafu juu ya wazee wako, mchafu juu ya wazee wako, fitna unaiamsha. Hujui wewe, unaona yale mambo unayafanya ni mazuri yani, hujui kilichomo ndani ya moyo wa mzee wako, hujui kama unampika pale. Muko katika amali pahali pamoja, mnafanya kazi pahali pamoja, ukaanza kutoa maneno ya kipuuzi ndani ya kazi, tayari fitna unaiamsha. Kwa hivyo unapata laana. Sisemi mimi, anasema nani? Sia tena tukaondoka hapa. Yule leo katuambia maneno laana. Na laiti kama tunamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitu kidogo na kikubwa, wallahi pasingetokea ikhtilafu, watu wote wende. Lakini sisi tunamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam upande, na halafu kwenye maulidi tunampenda, tunaweka maulidi sherehe ya nini yani. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio namna hiyo, haikatazi maulidi na kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa kwake na kwa harakati zake na ikhlasi yake juu yetu na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumsifu lakini tumfuate.
Kwa hivyo Sheikh, fitna ni hatari sana sana.